Leonard, ni mama wa huyu mtoto marehemu. Alikuja kwenye muda wa saa 5 usiku, akamkuta mtoto amelala, nikamtengea chakula akala, kakaanza kulia katoto. Alipomaliza kula chakula, nikatoa vile vyombo, akapanda kitandani. Alipomaliza kula chakula hicho, akapanda kitandani akalala. Hata akakatoa katoto kale kitandani, akatoa akakaweka hapa kifuani, akaanza kunani kwanyamanzisha huko, anakapiga makofi, anakaambiaje, nyamanza nyamanza, wewe usiku huu unalia, unaamka usiku huu saa 6 hii unaanza kulialia. Anakapiga makofi, anakapiga makofi ya humu hivi na humu hivi kwenye ubavu, akapiga kweli makofi, anakapiga tu makofi. Nikamwambiaje, mwache, ametosha. Mtoto hivi mdogo hivi unampiga makofi jamani, mwache. Kamwambia. Baadaye akawa anakapiga makofi hivi, anakapiga tu makofi, anakapiga makofi kitandani. Sasa hapo tupo kitandani, baadaye akakatupia kwenye sofa, akakarusha hivi, akaenda kunani kama
Amelegea.
vile kamelegea. Nikajiuliza labda mwanangu tayari kabisa kaniondoka. Kametulia sasa hapo, bado tena kaenda nani kamtoa hapo tena, bado kaendelea kumpiga kichapo, anampiga, anakapiga tu, anakapiga hivyo, namzuia na mimi mwenyewe akanipiga, akaning'ata na kuning'ata. Baadaye akachukua mkanda wa suruali yake akaanza kukapigia, anakapiga, anakapiga kichwani, matakoni, anakalaza hivi, anaanza kukapigia lisendo matakoni, anakapiga. Ndio ikawa hivyo sasa, yakatokea hayo sasa.
Alipokuwa anapiga alikuwa yeye anasema sababu ni nini? Yaani alikuwa anatoa sababu gani?
Alikuwa anakapiga au katoto, anasema nitakuua mimi, nitakuua.
Sababu ilikuwa nini mpaka auwe yeye?
Kulia tu mtoto, alikuwa anajiliza tu, yani akiwa analia tu. Ndio alikuwa hapendi sasa kulialia mtoto.
Alikuwa akinywa anakuwa mkorofi au alikuwa?
Hata kama alikuwa hajanywa, yani akisikia tu mtoto analia anampiga. Mwisho hadi siku zingine unashinda nako mgongoni, umekabebelea, unabeba nako, unatembea nako.
Yeye akisikia mtu analia tu anampiga. Hata akiwa mzima.
Hata akiwa mzima.
Kwa hiyo jana wakati anampiga huyo mtoto, aliporudi nyumbani alikuwa ameshalewa.
Alikuwa ameshakunywa.
Na baada ya kufanya hilo tukio sasa, alipogundua mtoto amefariki, aliondoka au alifanyaje?
Baada ya kufanya hilo tukio aliondoka. Alikimbia, akafungua mlango akakimbia. Kutokana kwa kitendo alichokifanya kwa mtoto wangu, naiomba serikali ichukue hatua yoyote kwa popote alipo kwa huyu baba wa mtoto.
Jina naitwa Mayala Mwanzilwa Shogoni, nakaa Kigamboni Kilimahewa. Mimi balozi wa shina. Tukio hili nilipata taarifa ya muda wa usiku saa 7:30. Alikuja baba mji kwa pale kwenye tukio, akaniletea taarifa za kwamba mpangaji wake alipiga mtoto wake akafa. Basi hapo tukaongozana na baba mji mpaka kwake. Nikafika nikaona kweli mtoto alipigwa yuko chini kwenye sakafu. Basi nikaanza kuhoji kulikoni huyo mama ule wa mtoto kaanza kusema kwamba alipigwa na mume wangu. Mlikorofishana nini? Alifika muda wa saa 6 nikampa chakula akala. Baada ya hapo akaniita nikahamishe vyombo kwenye meza. Mtoto alikuwa analia, nikamwambia hivi, subiri kwanza, mtoto analia na mnyamazishe kwanza. Mtoto naye hanyamazi. Huyo baba akaamka kwenda huko kwa kitandani, akabeba mtoto akaanza na yeye kumnyamazisha.
Mtoto anyamaze, ndio akaanza kumfanyaje, kumpiga. Hayo maelezo ya mfiwa yule mama. Baada ya hapo nikaona hili sio uwezo wangu, nikampigia mwenyekiti wa kitongoji. Hapo hapo tukaongozana kufika kituoni cha polisi kupiga ripoti, ndio tukarudi usiku muda wa saa 10. Asubuhi saa 1:30 na wao wakaona lile tukio, ndio tukabeba marehemu kumpeleka kituo cha polisi. Tulifika kituo cha polisi tukaongozana hospitalini, tukamwacha mochari, ndio tukarudi. Mimi kwa kuyajua ni hayo kwenye tukio hili.
Na baba yuko wapi?
Aliyompiga mtoto alikimbia, sikumkuta kabisa mimi.
Jina lake anaitwa nani?
Jina lake kwanza alikuwa hajajitambulisha kwangu,
Anaitwa
anaitwa sijui nani, Sijui Kubiru, alikuwa anasema Kubiru jina.
Kubiru.
Kubiru nani?
Bayege.
Kubiru?
Bayege.
Anakadiriwa kuwa na miaka mingapi?
Ana miaka mingapi na anajishughulisha na nini?
Hapo sijui kabisa kidogo kidogo.
Kati ya miaka 22,
22, 24.
Sio kama ni bangi tu.
21, 22.
21, 22.
Toto.
Naitwa Salome Azidi, ni mkazi wa hapa Kilimahewa Katoro. Tulisikia kelele usiku wa saa 7. Mpangaji wangu walikuwa wamegombana na mume wake. Huku akipiga kelele anakuja kwangu hivi, Mama Fei, Mama Fei, mwanangu ameuawa. Tupo usingizini kakurupuka, ameuawa na nini? Amemuua Kubiru. Kubiru yuko wapi? Amekimbia. Kubiru ambaye ndo ni mume wake. Ndio tukaanza kuita majirani wa karibu. Ilikuwa saa 7, tumekaa hapo mpaka asubuhi. Hiyo saa 8, saa 8 hiyo ndo akaenda kwenye kituo cha polisi.
Mpaka sasa hivi, mnani mpaka asubuhi, mpaka sasa hivi. Mke wangu nampenda sawa.
Majirani wakaenda na huyu mume wangu akaenda kwenye kituo cha polisi huko. Ndo saa ngapi saa ngapi tukaona mapolisi wamekuja hapa. Mtoto shida sasa ndo ugomvi wa umo, mimi nimeshindwa kuelewa.
Shida ni nini hasa?
Sikia tu mtoto ameuawa.
Mtoto alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Renadi, mtoto wa kiume wa miezi 5. Kweli mtoto ameuawa, amepigwa na baba yake mzazi aliyemzaa yeye. Kamvua ngozo. Ampiga.
Alafu nampenda sana mwanangu.
Akaniachia mpangaji huyu hapo mimi.
Muangalie mwanangu, muangalie.
Baba ameondoka hivyo mie.
Muangalie, nampenda sana.
Kampiga na mkanda. Kampiga na marapa kwa amevaa mwanamke.
Nampenda. Yaani ugomvi, ona, yaani muangalie liwe fundisho.
Jamani mimi yangu ni hayo tu.
Kwanza.
Kwa Yohana Chuma, mwenyekiti wa kitongoji cha Kilimahewa.
Hem, tueleze hilo tukio imekuwaje?
Ilikuwa majira ya saa 7 na dakika kama 58 nilipokea simu kutoka kwa balozi ambaye ni mjumbe wa nyumba kumi. Akanielezea katika eneo hilo kuna mtu amepiga mke wake pamoja na mtoto, lakini mtoto amefariki. Baada ya kunieleza hivyo, na mimi nilipiga simu polisi nikawapa taarifa kwa maana ya hatua zingine tuendelee kufanya. Lakini huyo mtu niliulizia, wakasema tayari ameshakimbia. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa ambazo nilizipokea, lakini asubuhi nikaamka, tukaenda na maaskari, tukachukua mwili, wakachukua maelezo, tukaenda hospitali, daktari akafanya utaalamu wake anavyofanya, akapima, akaona jinsi mtoto alivyopigwa. Maelezo ya huyo mama alieleza kuwa mume wake alikuwa mpilani. Baada ya kutoka mpilani akafika akamtengea chakula. Alipomaliza kula, mtoto alikuwa analia, lakini baba yule akaomba vyombo vile aje asunde mwanamke. Mwanamke naye yuko anabembeleza mtoto, akasema nakwambia kuja kusunda una mambo gani? Akasema mtoto analia. Basi akamnyang'anya mtoto, lakini akaanza kuwapiga.
Wote kwa pamoja. Mwisho wa siku mtoto akampiga mwanamke, akasema mbona unampiga hivyo mtoto unamuumiza? Lakini hakuelewa. Mwisho wa siku mtoto kapoteza maisha. Mtoto ana umri wa miezi 5, sio miaka. Kwa na umri wa miezi 5. Ndio.
Na kwa jinsi nilivyomuona yule mtoto amejeruhiwa sehemu gani na sehemu gani?
Amejeruhiwa sehemu za ubavuni, matakoni, lakini na kichwani. Kwa kipimo cha daktari, daktari amesema fuvu la kichwa limepasuka, damu ikamwagikia kwenye ubongo, ndio ikapelekea mauti.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.